Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise.
Touching Jesus with a special touch.
Kumguza Yesu na guzo ambalo ni la kipekee.
Faith that can move the hand of God,
Imani ambayo inaweza songesha mkono wa Mungu,
that can cause God to come down and meet your needs.
ambayo inaweza fanya Mungu ashuke na akaweze kukutana na mahitaji yako.
I want us to share from another scripture
Nataka tuhudumu katika maandiko mengine
that also shows that God comes and intervenes in our situations when we put our faith in Him.
ambayo inaonyesha Mungu anashuka na anafanya maajabu wakati tunapoguza imani.
We are going to be reading from the book of Mark chapter 10,
Tunasoma katika kitabu cha Marko 10
from verses 46 to 52.
kuanzia mstari wa 46 hadi 52.
This touches on Bartimaeus, son of Timaeus, who was blind.
Hii inaguza Bartimayo mwanawe Timayo ambaye alikuwa kipofu.
We want to look at the experience this man had and what Jesus did,
Tunataka tuone vile huyu Bartimayo alikuwa na venye Yesu alimfanyia
and what caused Jesus to intervene into his situation.
na kilipomfanya Yesu aonekane katika hali yake.
And then on the application part of it, we are going to see how we can apply the same into our lives.
Na tuweze kuona vile tunaweza kufanyisha hiyo kazi katika maisha yetu.
We are going to read.
Tunaenda kusoma.
The Bible says that
Biblia inasema
now they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the roadside begging.
wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, Son of David, have mercy on me."
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Then many warned him to be quiet, but he cried out the more,
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti,
"Son of David, have mercy on me."
Mwana wa Daudi unirehemu.
So Jesus stood still and commanded him to be called.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Then they called the blind man, saying to him, "Be on good cheer, rise, he is calling you."
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
And throwing aside his garment, he rose and came to Jesus.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
So Jesus answered and said to him,
Yesu akamjibu akamwambia,
"What do you want me to do for you?"
wataka nikufanyie nini?
And the blind man said to him, "Rabboni, that I may receive sight."
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Then Jesus said to him, "Go your way, your faith has made you well."
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
And immediately he received his sight and followed Jesus on the road.
Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani.
Now we are talking about faith.
Tunaongea kuhusu imani.
What faith can do in our lives.
Imani inaweza fanya nini kwa maisha yetu?
When we place our faith on Jesus,
Wakati tunaweka imani yetu kwa Yesu,
that great things can happen.
ya kwamba mambo makuu itafanyika.
In the case that we started in the morning,
Katika ile habari tulisoma asubuhi kwa ibada ya kwanza,
during the first service, we are talking about the woman who had the issue of blood.
Tuliona kwa kuhusu yule mama alipokuwa anamwaga damu.
And at the end of it, when she was receiving a miracle,
Na wakati wa mwisho alipokuwa anapokea muujiza wake, Yesu akamalizia kwa kusema,
Jesus concluded by saying, "Go your way, your faith has healed you."
enda njia yako kwa sababu imani yako imekuponya.
And again in this case,
Na pia katika hii hali habari
we see Jesus is speaking to Bartimaeus,
tunaona Yesu ananena na Bartimayo na anamwambia
and is telling him that his faith has made him well.
ya kwamba imani yake imemfanya kuponya.
So we are considering faith.
Kwa hivyo tunaangalia, tunaongea kuhusu imani.
Usually when somebody is being prayed for, you have a need.
Wakati mtu anaombewa, Uko na hitaji, unaweza jiombea
You can pray for yourself, or you can come to the man of God to be prayed for.
ama ukuje kwa mtumishi wa Mungu akuombee.
Now, I want to encourage you that always God works in different ways.
Nataka niwatie nguvu ya kwamba kila wakati Mungu anafanya kazi kwa njia tofauti.
At times, He is going to use me as a man of God
Wakati mwingine ananitumia mimi kama mtumishi wa Mungu niweze kukuombea na unaenda kupokea muujiza wako.
to pray for you, and you are going to receive your miracle. Even Jesus himself laid hands on the sick, he rebuked the demons,
Hata Yesu mwenyewe aliwekelea wagonjwa mikono, akakemea mapepo na miujiza ilifanyika.
and the miracles happened. And then he is encouraging us from his word.
Hata na tena anatutia nguvu kupitia neno lake
By you individually placing your faith on Jesus,
ya kwamba wewe mwenyewe, wewe pekee ukiweka imani yako kwa Yesu unaweza pokea muujiza wako.
you can receive your miracle. Jesus here is not saying it is me who has healed you.
Yesu hapa hasemi ati ni mimi nimekuponya.
Even when he healed the woman with the issue of blood, he did not say it is me who have healed you.
Hata wakati aliponya yule mwanamke ambaye alikuwa na hali ya damu, hakusema ati ni mimi nimekuponya.
In the two cases and many other cases, he said, your faith has made you whole.
Kwa hizi hali mbili tunaona ya kwamba ni Yesu alisema imani yenu imewaponya.
Therefore, sometimes people say, oh, I was prayed for, I did not get healed.
Kuna wakati watu wanasema, hey, mimi niliombewa lakini sikupona.
We forget to know that we also have a big part to play,
Tunasahau ya kwamba tuko na jukumu kubwa la kufanya,
placing our faith in the Lord Jesus Christ
kuweka imani yetu kwa Yesu Kristo
and believing that he is able to do what we believe he can do.
na kuamini ya kwamba anaweza fanya lile ambalo tunaamini anaweza kulifanya.
So in this case, we are talking about this man called Bartimaeus.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu huyu jamaa Bartimayo, kabla niingie hapo,
But before I come to that, let us consider and ask ourselves, what is faith?
wacha tuangalie hapa na tujiulize, imani ni nini?
What is faith? It is very important to understand what faith is,
Ni vizuri sana kuelewa imani ni nini,
so that you can put it into application in your life.
ndio tukaweza kuifanyisha kazi katika maisha yetu.
Now, faith, the Bible says in the book of Hebrews chapter 11, verses 1.
Imani, Wahibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza inasema ya kwamba imani,
It says that faith, I want us, you can look at it. Now, faith is the substance of things hoped for.
nataka tuangalie ya kwamba imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
You are hoping for something.
Unatarajia kitu,
It is something that has not happened, but you are believing it is going to happen.
ni kitu ambacho hakijafanyika, lakini unaamini inaenda kufanyika.
You are trusting God that God can come and intervene in the situation.
Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuja na aonekane katika hali yako.
So when we talk about faith, we are talking about you believing God for things that you are hoping for.
Tunapoongea kuhusu imani, tunaongea kuhusu kuamini Mungu kwa mambo ambayo tunayoyategemea ama yatarajia.
You don't hope on something that has happened.
Hauwezi tarajia kitu ambacho kishafanyika.
You are hoping of something that is going to happen.
Unatarajia kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Now, the Bible says it is a substance.
Biblia inasema ni kuwa na hakika.
Substance is something that is tangible.
Hiyo ni kitu ambacho tunaweza guza,
It's something you can show.
kitu ambacho unaweza onyesha,
It's something that can be able to say that I have this.
ni kitu unaoweza kusema ya kwamba niko na hii.
And like when you go to the bank,
Unapoenda katika benki, uko na kadi yako
you have your card, or let us use the word, the password.
ama uko na ile password,
You have a password that you normally use to withdraw money.
uko na ile nambari ya siri ambayo unatumia kutoa pesa.
And these days, passwords are used in so many ways.
Na siku hizi nambari za siri zinatumika kwa njia mingi sana.
You cannot access your account
Hauwezi fungua akaunti yako kama hauna namba ya siri.
if you don't have a password. Like me, sometimes I forget my password, Facebook password.
Kama wakati mwingine mimi nasahau namba yangu ya siri ya Facebook.
And particularly Google gives me a lot of headache every time, I want to read.
Na Google inanipatia kichwa, inanikula kichwa wakati mwingi sana.
So sometimes I prefer using my Yahoo account because they don't have these problems.
Ya wakati mpaka natamani kutumia Yahoo kwa sababu haina hizi shida.
So if you don't have your password
Kama hauna namba yako ya siri
for an account that you want to access,
kwa ile account ambayo unataka kutumia,
you are not going to enjoy the services.
hauwezi furahia huduma.
It is the same thing with faith.
Ni kitu hiyo ndio tu, hata imani iko namna hiyo.
Faith is the password
Imani ni namba ya siri kufikia roho ya Mungu.
to reach God's heart. I want you to note that.
Nataka ujue hiyo.
Faith is the password
Imani ni namba ya siri kuguza moyo wa Mungu.
to touch the heart of God. So if you don't have faith, you cannot be able to receive blessings.
Kama hauna imani hauwezi pokea baraka.
The Bible says that without faith,
Biblia inasema bila imani hauwezi kufurahisha Mungu.
you cannot be able to please God. And you please God by your faith
Na unapofurahisha Mungu kupitia imani,
when you believe that He is who He is,
wakati unaamini ya kwamba yeye ni yule yule
and He can be able to do things that you cannot do,
na anaweza fanya mambo ambayo wewe huwezi kuyafanya
because of that honor and respect, then he touches the heart of God.
kwa sababu ya hiyo heshima, alafu unaguza moyo wa Mungu.
Now, the Bible continues to tell us that faith, first of all, is a substance.
Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba imani ya kwamba ni kuwa na hakika.
That is verses 1.
Mstari wa kwanza.
And then it tells us that also faith is evidence
Alafu inatuambia ya kwamba imani ni kama ni bayana, mambo yasiyoonekana.
of things, of things not seen. Evidence, we can say that somebody has stolen somebody's chicken,
Bayana, tunaweza sema ya kwamba kuna mtu ameiba kuku ya mtu mwingine,
or you have stolen somebody's Bible or a laptop or anything.
ama mtu ameiba laptop yake ama Biblia yako.
I normally see these policemen when they want to arrest people who are selling this no chang'aa and that these concoctions. Eh?
Huanga naona polisi wanaposhika wale watu wanaouza chang'aa ama hizo mavileo,
They normally pour it down to the ground, and then they make sure that they are left with a jerrycan
wanamwaga chini, alafu wanahakikisha ya kwamba wameasha kibuyu
containing some content of that.
ambayo iko na hiyo kitu ambayo wamemwaga,
And they take you to the cell while you have that jerrycan.
na wanakupeleka katika seli ukiwa na hiyo kibuyu.
Somebody told me that after they arrive there, they normally enjoy they also drink the same.
Kuna mtu aliniambia kwamba wakifika pale wanaisherehekea kwanza,
I'm not very sure. So they take you there, they carry you with a jerrycan.
wanakupeleka pale pamoja na kibuyu yako.
When they are taking you to the court the following morning,
Wanakokupeleka kotini asubuhi hii ingine, wanabeba hiyo kibuyu
they carry that jerrycan. And they say they caught you with this jerrycan of chang'aa.
na wanasema walikushika na hii kibuyu ya chang'aa.
So when we talk about evidence,
Tunapoongea kuhusu ushahidi, inatupatia picha
it gives us a picture of you producing an evidence before God.
ya kwamba wewe unatoa kitu, uko na ushahidi mbele ya Mungu.
You come to God, want God to perform a miracle.
Unaenda mbele ya Mungu, unataka Mungu afanye miujiza.
He tells you, "Can you show me your password?
Anakuuliza, nionyeshe namba yako ya siri, nionyeshe shahidi yako ni gani,
Can you show me your evidence? So that I can be able to perform this miracle for you?"
ndio niweze kufanyia huu muujiza.
And it is very simple.
Na ni rahisi sana, kwa sababu ushahidi uko ndani ya moyo wako na uko katika mdomo wako.
The very evidence is in your heart and it is in your mouth. You believe that Jesus is
Unaamini ya kwamba Yesu ni
and that he can perform that miracle for you.
na anaweza fanya hiyo muujiza kwako, alafu unaitangaza.
And then you confess it. So here we have a picture of this servant of this man,
Kwa hivyo hapa tunaona hiyo picha ya huyu mtu ambaye ni Bartimaeus.
Bartimaeus. Bartimaeus was a blind man.
Bartimaeus alikuwa ni kipofu,
And we all know how blind men behave.
na tunajua ya kwamba vipofu wanafanyanga aje.
Many blind men, we see them begging in the streets.
Wakati mwingi utaona wakiomba katika streets.
But I have come to believe when somebody has got positive attitude,
Lakini naamini ya kwamba wakati mtu anajiamini,
I've seen even blind men.
nimeona mpaka vipofu.
When I was in Meru the other day,
Wakati nilikuwa pale Meru siku iliyopita,
I was talking to a certain lady.
nilikuwa naongea na dada fulani.
They have gone through great frustration in that family.
Wamepitia shida mingi sana katika familia yao,
And she was complaining about what the father has done for them,
na alikuwa analia vile baba yao amewafanyia,
how frustrated they are,
vile wamewekwa katika shida
that she cannot be able to do anything.
ya kwamba hawezi fanya kitu chochote.
And I was confronting and challenging her
Na nilikuwa nampatia changamoto.
and telling her it's all a matter of attitude.
Nilimwambia ya kwamba ni vile tu unaamini.
Just remove your father from your mind.
Wewe jua baba yako katika akili zako.
Remove the challenges you are going through from your mind.
Ondoa hizo machangamoto unapitia kwa akili zako.
Remove the rejection and everything from your mind.
Ondoa kukataliwa katika akili zako.
And put your faith in God.
Na uweke imani yako kwa Mungu.
And act upon that faith and your life will be different.
Na ufanyie hiyo imani kazi na maisha yako itabadilika.
Now we have so many blind men along the streets
Tuko na vipofu wengi sana katika mitaa
who are usually borrowing.
who are usually begging,
ambao kazi yao tu ni kuomba, kazi yao tu ni kuombaomba.
But there are others, because they change their attitudes.
Lakini kuna wengine kwa sababu walibadilisha hali yao ama mawazo yao.
We have so many examples in our country.
Watu tuko na mifano mingi sana katika nchi yetu.
Some of them are lecturers in universities.
Wengine wao ni malecturers kwa universities.
Some of them are great singers.
Wengine wao ni waimbaji wakubwa.
Others are serving in different capacities in offices.
Wengine wanahudumu katika maofisi kwa hali tofauti tofauti.
Why? Because of attitude.
Ni kwa sababu ya mawazo yao ama hali yao ya kuona mambo.
Now we have an example. We have a man here by name Bartimaeus.
Tuko na mfano hapa wa Bartimayo.
He was an example of people who usually beg in the streets.
Alikuwa mfano wa wale ambao walikuwa wanaombaomba katika mitaa.
And he heard that Jesus was passing that way.
Na akasikia kwamba Yesu anapitia kwa hiyo njia.
I believe he could hear some commotion around there.
Na alikuwa anahisi makelele hapo.
And he could hear people say, "Jesus, Jesus is coming."
Na angesikia watu wakisema kwamba Yesu anakuja.
And then he realized that Jesus was passing nearby where he was.
Na akagundua ya kwamba Yesu anapitia karibu na mahali aliko.
And the Bible says, in verses 47, when he heard that it was Jesus of Nazareth,
Biblia inasema katika mstari wa 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
he began to cry out, saying, "Jesus, Son of David, have mercy on me."
alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu.
I want you to note this, brethren.
Nataka uangalie hii
The first thing that caused this man to move
ya kwamba jambo la kwanza lililofanya huyu mtu asonge
and to cry out unto the Lord, it is because he had identified his need.
na kumulilia Yesu ni kwa sababu alijua haja yake.
For him to cry out and say, "Jesus, Son of David, have mercy on me,"
Ndiyo yeye aliye ama apaza sauti na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
he was driven by that need.
Alisogeshwa na hiyo hitaji.
As we were sharing in the first service,
Tulipokuwa tunashiriki ibada ya kwanza,
the woman with the issue of blood
yule mama aliyekuwa na hali ya damu
was able to reach where Jesus was,
aliweza kufika mahali Yesu alikuwa,
even though the crowd there was a big crowd,
hata kama umati ulikuwa mkubwa sana,
and Jesus was usually surrounded by his 12 disciples,
na Yesu alikuwa amezingirwa na wanafunzi wale 12, walikuwa ni kama mabaunsa wake,
like they were like his bouncers. And she made sure that she reached where Jesus was and touched the hem of his garment.
lakini alihakikisha kwamba amefika mahali Yesu wako na akaguza nguo lake.
What was driving her?
Ni nini ilikuwa inamsogesha?
It is because she had identified her need
Ni kwa sababu alijua haja yake,
and she believed Jesus Christ can meet that need.
na alijua ya kwamba Yesu anaweza kutana na lile hitaji.
So Bartimaeus is crying out to Jesus
Kwa hivyo Bartimayo pia anamulilia Yesu
because there was something that was disturbing him.
ni kwa sababu kulikuwa na jambo lilikuwa linamsumbua.
And the church, let me say also, every human being has got some kind of challenge.
Kanisa, nikwambie tena, kila binadamu ako na changamoto fulani, hata watu matajiri.
Even the rich people. There are some of them who don't sleep at night.
Kuna wale ambao hawalali usiku,
He has to take some pills so that he can be able to sleep.
lazima ameze dawa ndio aweze kulala.
But I want to encourage us this morning that church, doesn't matter how big the problem is, doesn't matter how big that giant is,
Lakini nataka niwatie moyo ya kwamba kanisa, haijalishi shida ni kubwa namna gani, haijalishi lile jitu ni kubwa laje,
if we put our faith in the Lord Jesus Christ,
tunapoweka imani yetu kwa Yesu Kristo anaweza kuonekana.
he can be able to intervene. So this man, Bartimaeus, believed that Jesus Christ was able to meet his need.
Kwa huyu mtu Bartimayo aliamini ya kwamba Yesu Kristo anaweza kukuza jina, kukutana na mahitaji yake.
That's why he was crying out to him,
Ndiyo alikuwa anamulilia Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
"Jesus, Son of David, have mercy on me." Then people warned him. If you look at verse 48,
Ukiangalia mstari wa 44, wale watu ambao walikuwa wamemzunguka
people, watu wakamkanya, they warned him.
wakampatia onyo,
And they told him, "Keep quiet.
wakamwambia nyamaza,
Stop crying out to the Lord.
wacha kumpasa sauti, wacha kumulilia Yesu, wacha kusumbua Yesu.
Wacha kusumbua." And the Bible says that he cried, the Bible says that, but he cried out all the more.
Lakini Biblia inasema ya kwamba alizidi kupasa sauti.
Let me tell you, brethren, sometimes when you want to receive a miracle from the Lord, there are usually two forces that are at work.
Wacha nikwambie waamini, unapotaka kupata muujiza kutoka kwa Yesu, kuna nguvu mbili ambazo zinafanya kazi.
Force number one is self.
Nguvu ya kwanza ni wewe,
There is a voice speaking from within,
kuna sauti inatoka katika ndani yako,
and there can also be some other voice speaking from without.
na kuna sauti nyingine inatoka nje.
From within, You are fighting with doubts.
Kutoka ndani yako uko na shauku, uko na shaka.
Is it really going to happen?
Inaweza fanyika kweli?
Is it really possible?
Inawezekana kweli?
That usually speaks from within.
Hiyo inaongea kutoka ndani.
It shouts to us,
Inaongea kwa sauti
trying to show us that it cannot happen.
kujaribu kutuonyesha ya kwamba haiwezekani.
And then there is the external voice also.
Kuna zile zingine za nje, sauti za nje,
What you have seen,
ila ambao umeona,
you have seen people with big problems.
unaona watu wakiwa na mashida kubwa,
And therefore you wonder, if it did not happen to so and so, is it possible that it can happen to me?
na unaanza kujiuliza kama yule hakufanyikiwa, inawezekana kweli kufanyika kwangu?
And people even can discourage you
Pia watu wanakuua roho yako,
externally, like they were doing to Bartimaeus here.
kama vile walikuwa wanavuja Bartimayo moyo, walikuwa wanamvuja moyo,
They were discouraging him. And telling him, they were telling him, no, you stop, don't speak.
wanamwambia wewe nyamaza, usiongee.
Even you, people can restrain you from going for your miracle.
Hata wewe pia watu wanaweza kuzuilia usiende kupokea muujiza wako.
But thank God, this man knew what to do.
Lakini tunamshukuru Mungu ni kwa sababu huyu jamaa alijua la kufanya.
The Bible says that he cried, he passed his voice higher even than before and cried even more to the Lord Jesus Christ.
Biblia inatuambia kwamba walipomkanya yeye alipasa sauti zaidi, alizidisha,
Continuing to say, Son of David, have mercy on me.
akasema, mwana wa Daudi unirehemu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Church, Bwana asifiwe. You know, there are times in our lives
Kanisa, Bwana asifiwe sana. Unajua kuna nyakati ndani ya maisha yetu
when there are so many contradictions, you want to move, you have so many things are trying to pull you back.
ya kwamba kuna mambo mingi sana inatuchanganya, hujui kama uende ama urudi.
But I want to challenge us.
Lakini nataka niwape changamoto,
Does it matter that voice, what voice it is?
haijalishi hiyo sauti ni sauti gani,
It is the Lord who has the final word for us.
ni ya kwamba Mungu ni yeye ako na neno lake la mwisho.
Put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu, uamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya, na unaenda kupokea muujiza wako.
Believe that He is capable of doing it. And you are going to receive your miracle. You are going to receive your miracle. And when you continue persisting, when you continue persisting,
Unapoendelea kufuata, unapoendelea bila kukufa moyo,
when you are not, you refuse to be stopped by any barrier on your way.
unapokataa kusimamishwa na jambo lolote.
And then let me tell you also, the revelation I'm getting here and many other scriptures,
Na wacha niwaambie ufunuo na upata hapa,
every time you want to reach for your miracle,
kila wakati unapotaka kufikia muujiza wako, lazima kuwe na changamoto, lazima kuwe na vizuizi.
there will be a hindrance. There will be some kind of barrier. If you consider the woman with the issue of blood,
Ukiangalia mama aliyekuwa na hali ya damu, kulikuwa na umati kubwa, kulikuwa na wanafunzi wa Yesu.
there was a big crowd. There were the disciples. She had to penetrate this crowd and reach where Jesus was.
Lazima angepasua hii umati afike mahali Yesu wako.
That is a hindrance.
Hiyo ilikuwa ni kizuizi.
And in this case here, there are people who are telling Bartimaeus, stop it, don't do it, don't cry out.
Na katika hii hali hapa kuna watu walipokuwa wanaambia Bartimayo, wewe simama, washa kulia, washa kupiga makelele.
I don't know what barriers you are going through.
Sijui wewe unapitia vizuizi gani.
Maybe there are some voices speaking to your mind
Labda kuna sauti zinaongelea mawazo yako na inakwambia kwamba haiwezekani,
and telling you that it is not possible, that this problem is so big, Jesus Christ cannot solve it.
ya kwamba hii shida ni kubwa sana, Yesu hawezi.
But I want to encourage you, as with the woman with the issue of blood,
Nataka nikutie moyo, kama yule mama aliyekuwa na mwaga damu, na kama vile ilikuwa katika Bartimayo, kuna mashida ambazo zilitatuliwa, na pia shida yako inaenda kutimizwa siku ya leo.
and as it was with the Bartimaeus, their problems were solved, and even yours is going to be solved today in Jesus' name. Say amen. Amen. So the Bible says, as he continued persisting and saying, Son of David, have mercy on me,
Kwa hivyo Biblia inasema alipojitia nguvu na kupasa sauti ya kwamba mwana wa Daudi unirehemu, Biblia inaniambia
the Bible tells me, Jesus stood still. Hallelujah.
Yesu akasimama imara.
He stood still.
Yesu akasimama akasema, haleluya.
Bwana asifiwe. Will your cry, will your prayer make Jesus stop
Maombi yako itafanya Yesu asimame.
and stand still so that he can serve you?
Asimame ndio akuhudumie.
Bwana asifiwe. You know, sometimes when we face some kind of challenge, some kind of barrier in the way,
Haleluya. Unajua wakati mwingine tunapopatana na vizuizi na changamoto, tunainua mikono, tunaacha kuomba, tunaacha kutafuta Yesu.
we give up and we stop praying, we stop seeking. But Bartimaeus knew the secret.
Lakini Bartimayo alijua siri.
Even if you tell me no, even if you try to quiet me,
Hata mkiniambia niache, hata mnajaribu kuninyamazisha,
until I get my miracle, I'm not going to keep quiet.
mpaka nipokee muujiza wangu sitanyamaza.
I'm also challenging you, until you receive your miracle, Until you receive that which you desire from the Lord,
Na watie changamoto pia, Mpaka upate muujiza wako, mpaka upate ile ambayo unaita Mungu.
don't stop, continue praying, continue shouting unto the Lord.
Usisimame, zidi kupiga kelele, zidi kupaza sauti ukiita Bwana.
Despite the voices you are hearing in your mind,
Usijali zile sauti zinakuja kwa mawazo yako.
continue trusting on the Lord, He is going to meet you.
Endelea kutegemea Mungu ya kwamba anaenda kukufanyia.
Then the Bible says that he commanded that he be called.
Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu akaamuru yeye aitwe.
Bwana asifiwe sana. Then they called the blind man, saying to him, "Be of good cheer, rise, he is calling you."
Bwana asifiwe. Wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
The people that were trying to stop him, hallelujah, are the same people who are now telling him, "Now cheer up when you are being called."
Watu waliokuwa wanajaribu kumsimamisha ni watu wale wale, wanamwambia jitie moyo, unaitwa.
Supposing he stopped crying unto the Lord,
Hebu jiulize, angeacha kumuita Yesu?
but now, because he continued persisting, the Lord heard his voice.
Lakini sasa kwa sababu alizingatia kumuita Yesu, Mungu akasikia sauti yake.
And may your voice also be heard in Jesus' name.
Pia sauti yako inaenda kusikika.
Shout unto the Lord, call unto the Lord, and the Lord will hear you.
Muite Yesu na Yesu anaenda kukusikia,
And he is going to stop, doesn't matter what he's doing.
na anaenda kusimamisha lolote analolifanya, na anaenda kuangalia mahitaji yako katika jina la Yesu.
And the Lord is going to attend to your needs. In Jesus' name. So he was told, cheer up, rise up, he is calling you.
Akaambiwa, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
And because the man was blind,
Na kwa sababu huyu jamaa alikuwa kipofu,
I believe they guided and brought him to where Jesus was.
naamini ya kwamba walimuonyesha njia, akamwelekeza mahali Yesu alikuwa.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Now when he was brought before Jesus, and before, he came in a very special way because he threw his garments away.
Wakati alipoletwa mbele ya Yesu, alikuja kwa hali yake tofauti, ni kwa sababu alitupa vazi lake,
Labda unajua, labda alikuwa na manguo mingi. He threw them away and ran to where Jesus was.
akatupa vazi lake, akaruka, akaenda mahali Yesu alikuwa, akapelekwa pale.
He was brought there. So Jesus in verse 51, Jesus answered and said to him, "What do you want me to do for you?"
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
You know the problem we have, church?
Unajua shida tuliyo nayo kanisa,
Sometimes when we pray, we assume that God knows our needs.
wakati mwingine tunapoomba tunafikiria kwamba Mungu anajua mahitaji yetu, na kwa sababu anajua tunahitaji nini,
And therefore, because he knows what we need, he automatically is going to do.
kwa hiyo hali tu anaenda kuyajibu, anaenda kujibu mahitaji.
He is going to meet our needs. But that is not the way God works.
Lakini Mungu hafanyi kazi na hiyo njia.
God wants to hear you tell him
Mungu anataka akusikie ukisema kwamba unahitaji nini hasa.
exactly what you need. Yes, God is our supplier. God meets our needs every day.
Ni kweli Mungu anatupatia mahitaji yetu kila siku, lakini tunafaa tujue ya kwamba Mungu anataka atusikie kama watoto wake tukimwambia tunahitaji nini.
But we should know that God wants to hear us as his children, tell him what we need. All of us, we know that somebody who is blind,
Sisi wote tunajua ya kwamba jamaa ambaye ni kipofu,
usually this man gropes in darkness.
huyu jamaa anaishi katika giza,
He does not see where he is going.
haonagi anaenda wapi.
And therefore, when he was being brought where Jesus was, I believe Jesus saw and knew this man is blind.
Na naamini ya kwamba wakati alipelekwa kwa Yesu, Yesu alimuona na akajua ya kwamba huyu jamaa ni kipofu.
And then he asked him, "What do you want me to do for you?"
Na anamuuliza, unataka mimi nikufanyie nini?
Huh?
Yeah.
Maybe Jesus could have just walked where the man was, touched his eyes,
Labda Yesu angetembea mahali jamaa ako amuguza macho
and he said, "Receive your sight."
na amwambie pokea kuona.
But he took time to ask, "What do you want?"
Lakini akachukua wakati kumuuliza, unataka nikufanyie nini?
I always tell the youth when I'm teaching them on finding a life partner,
Na kila wakati ninapofundisha wanayuthi jinsi ya kupata mwezao,
mpenzi anataka kuoa, I normally tell them, there are so many women in the world, there are so many men in the world, and among the billions in the world, there is only one for you.
nawaambianga ya kwamba kuna wanawake wengi sana katika, kuna wanaume wengi sana katika dunia, lakini kwa hao mabilioni katika dunia kuna mmoja tu peke yake kwako.
When you come praying before the Lord,
Unapokuja kuomba kwa mbele za Bwana,
you don't just kneel there and tell God, "Give me a wife, give me a husband."
huwezi piga magoti umwambie Mungu, nipatie mke, nipatie mume.
There are so many women who can make wives.
Kuna wanawake wengi sana wanaweza kuwa
There are so many men who can be husbands.
kuna wanaume wengi sana wanaweza kuwa mume,
There is one man, there is one woman whom God has set aside for you,
lakini kuna mwanaume mmoja na kuna mwanamke mmoja Mungu amekuwekea kando,
who has that kind of chemistry. When you live together as husband and wife, you are going to live well.
ambaye ako na hilo kemia ya kwamba mkiishi kama mume na mume, mwanamke na mwanaume, mtaweza kushikana.
So I normally guide them on how to pray.
Ninawaelekeza jinsi ya kuomba.
I will share with you shortly what I normally share with them.
Nitashiriki pamoja na nyinyi vile nashiriki na wao.
That's not our message. So I tell them there are three things to consider when one is praying for a wife or a husband.
Although
For a wife or a husband.
nawaambia kuna mambo matatu ya kuangalia wakati unaomba mke ama mume.
Number one, I tell them, you are supposed to consider that person's relationship with God.
Ya kwanza nawaambia, angalia uhusiano wa huyo mtu na Mungu.
So when you pray, consider first of all his or her relationship with God, the qualities, the virtues
Unapoomba angalia kwanza uhusiano wake na Mungu. Zile qualities na virtues, yes, ambazo unapenda
that you like for a person who is born again,
kwa mtu ambaye ameokoka,
or for a wife or a husband.
kwa kuhusu mume ama mke.
So you are supposed to list those areas and tell God about them.
Angalia hizo hali na uambie Mungu nataka akuwe hivi katika kiroho.
Then you come to the level whereby it is between you and that person
Uangalie hali nyingine wewe na huyo mtu,
that concerns the relationship between the two of you.
uhusiano wako na yeye, kama vile mapenzi, kama kuelewa na mambo mengine mengi, ile ambayo inahusu nyinyi wawili.
Things like love, things like understanding, and so many other things that concerns the two of you. The first one concerns God.
Ya kwanza inahusu Mungu,
The second one concerns you and that person.
ya pili inahusu wewe na huyo mtu,
And the third one concerns the community, the society you live in.
hiyo ya tatu inahusu jamii.
You are not going to live in an island.
Hautaishi mahali peke yenu, utaishi pamoja na jamii.
You are going to live among people. If you happen to get money to somebody
Unapooa kwa mtu ambaye hapendi watu, ambaye si mkarimu,
who does not love people, who is not hospitable, even if you have got a thousand or thousands of friends,
hata kama uko na maelfu ya marafiki,
you are going to lose them in 1 year.
unaenda kuwapoteza kwa mwaka mmoja.
So you need to consider those areas.
Lazima uangalie hizo hali tatu.
So here Jesus is asking Bartimaeus,
Hata Yesu anamuuliza Bartimaeus, unaweza kuwa na hakika kabisa, wataka mimi nikufanyie nini?
can you be specific? What do you want me to do for you? If it is money, I can give you. I can tell Judas Iscariot to give you something.
Kama ni pesa, naambia Judasi Iskarioti akupatie,
Or we can do anything for you.
ama anaweza kufanyia chochote, lakini wewe unataka nini?
But what do you want? And he said, I want to see.
Na yeye akasema mimi nataka kuona.
He told him, teacher, I want to see.
Akamwambia mwalimu, mimi nataka kuona.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
So when you come to the Lord with your need,
Unapokuja mbele ya Mungu na mahitaji yako,
don't just speak vaguely and say, God bless me.
usikuje kwa hali ambayo haieleweki kusema kwamba Mungu nibariki.
Don't generalize things by telling God, I have needs, please meet them.
Usikuje na mahitaji kiujumla, waambie Mungu niko na mahitaji, kutana nayo.
God wants you to be specific. Tell him what you want.
Anataka uwe na uhakika unataka akufanyie nini, na anaenda kukupatia kabisa ile ambayo unataka.
And he is going to give you exactly that which you need. And then the Bible tells me, when he said that he wanted to receive his sight,
Na kwa hivyo Biblia inaniambia ya kwamba aliposema ya kwamba anataka apate kuona, mstari wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako, imani yako, imani yako imekuponya.
verses 52, then Jesus said to him, go your way, your faith, your faith, your faith has made you well. I want you to consider that, brother.
Nataka uangalie hii,
I want you to consider that, my sister.
nataka uangalie hii dada,
But it is the faith of Bartimaeus
ya kwamba imani ya Bartimaeus ilimfanya akaona tena.
that caused him to see again. It was the faith of the woman with the issue of blood that caused her to be healed.
Ilikuwa ni imani ya yule mama wa damu iliyofanya aponywe.
Also, we can also raise our faith and come to the Lord, carrying that password,
Pia sisi tunaweza inua imani yetu, tukuje mbele za Bwana tukibeba ile nambari ya siri, tukibeba ile ushuhuda,
carrying that exhibit, the exhibit of faith, and tell God, I have this need.
shuhuda ya imani ya kwamba tuambie Mungu niko na hili hitaji,
And he is going to attend to us in Jesus' name.
na ya kwamba anaenda kutushughulikia katika jina la Yesu.
He told him, go your way, you are now well because you have believed in me.
Alimwambia enda njia zako ni kwa sababu umeponywa.
As we conclude church, I challenge us this afternoon
Tunapomalizia kanisa, na wapatia changamoto wa adhuhuri ya leo ya kwamba tuinue kiwango cha imani yetu,
that we raise the standard of our faith, that we believe any reasonable doubt that Jesus Christ is capable of meeting our needs.
ya kwamba tusikuwe na shaka yoyote ya kwamba Yesu anaweza kutana na mahitaji yetu,
That in the Lord's vocabulary there is no word like impossibility.
ya kwamba kwa Mungu hakuna neno ambalo haiwezekani.
That it doesn't matter how big the problem is.
Haijalishi shida iko kubwa kiasi gani,
Jesus Christ is capable of even meeting those needs.
ya kwamba Yesu ako na uwezo wa kupitana na hayo mahitaji.
He opened the eyes of Bartimaeus.
Alifungua macho Bartimaeus,
He heals even the dead.
Akaamusha mpaka wafu.
I want to believe that anything that is disturbing us
Na naamini ya kwamba kile ambalo lolote linatusumbua kama binafsi,
as individuals, and we put our faith in the Lord Jesus Christ,
tukiweka imani katika Yesu,
He can be able to do it today.
anaweza kuifanya siku ya leo.
Have you ever considered,
Ushai fikiria
there are thousands and thousands of people in the stadium,
kuna watu maelfu katika uwanja
and the minister of the gospel, the evangelist who is preaching there,
na mhuduma wa Injili, mwinjilisti anayehubiri pale, anaombea wagonjwa, anaombea mpaka viwete wanatembea,
prays for the sick, prays that the cripples walk, and prays that miracles take place.
anaomba mpaka miujiza inafanya kazi.
And you consider in that group, in the entire crowd,
Na unajaribu kufikiria kwamba huo umati wote
it is only a handful of people who get their miracles.
ni watu kidogo sana wanapokea muujiza wao.
Sometimes one person, sometimes one, two, three,
Wakati mwingine mtu mmoja, wakati mwingine wawili, watatu, lakini sio kila mtu.
but not everybody. Why does it happen that way?
Inafanyikaga hivyo kwa nini?
It is because of faith.
Ni kwa sababu ya imani ya kwamba mtu alikuja mbele za Bwana akiwa na nambari ya siri ya imani.
That person came to the Lord with the password of faith. In the morning, I was telling the church, the touch of the woman with the issue of blood
Asubuhi nilikuwa naongea na kanisa kuguzwa kwa yule mama aliyekuwa na issue ya na hali ya damu ilikuwa ni guzo ambalo ni la kipekee.
was a special touch. There are so many people who touched Jesus that day.
Kuna watu wengi sana waliguza Yesu hiyo siku.
Among that crowd, there are so many people who touched him.
Kwa huo umati kuna watu wengi sana walimguza Yesu, lakini uguzo wa huyu mwanamke ilikuwa na tofauti, mpaka Yesu akasema kuna mtu ameniguza.
But the touch of this woman was different until he said, somebody has touched me. The same thing with Bartimaeus here.
Pia kwa huyu Bartimayo alikuwa ananyamazishwa, alikuwa anasimamishwa,
He was being quieted. He was being restrained. But because he had made up his mind that if I touch Jesus, if I reach where he is,
lakini kwa sababu alikuwa ashaamua ya kwamba nikimguza Yesu, nikifika mahali Yesu wako
if he attends to me, I am going to see again.
atanishughulikia, nitaenda kuona tena.
I want you to make up your mind today.
Nataka uamue siku ya leo ukuwe kama Bartimayo,
I want you to be like Bartimaeus. I want you to be like the woman with the issue of blood.
ukuwe kama yule mama alikuwa na hali ya damu.
Let your touch be different.
Washa ukuwe na guzo ambalo ni ya kipekee.
And let your shouting to the Lord be different.
Kupasa sauti kwako kwa Yesu kuwe tofauti, ya kwamba itamfanya asimame, itamfanya asimame akushughulikie katika jina la Yesu.
That it can stop him and stand still to attend to your need. In the name of Jesus. Can we stand on our feet and trust in the Lord?
Tusimame na miguu yetu na tumwamini Yesu
And our God is the same yesterday, today, and forever.
ya kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
He is going to minister to our hearts.
Anaenda kuhudumia roho zetu, anaenda kuhudumia mahitaji yetu.
He is going to minister to our needs. In the name, us to bow down before the Father.
Amen. Tuinamishe vichwa zetu mbele ya Baba.
If you have got a need and you want God's intervention,
Kama uko na hitaji na unataka Mungu aonekane,
just like it happened with the woman with the issue of blood,
kama ilivyofanyika kwa yule mama alikuwa na hali ya damu,
as it happened with Bartimaeus,
ilipofanyika kwa Bartimayo,
they both caused Jesus to stop and stand still
wote walimfanya Yesu asimame
so that he can minister to them.
ndivyo aweze kuwahudumia.
Your touch today, your faith today has touched the heart of God.
Uguzo wako leo, imani yako leo itaguza roho ya Mungu, na tunataka kuamini Mungu
And we want to believe God for that miracle to happen in your life.
kwa huo muujiza ufanyike ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So as we bow our heads, as we bow our heads, I want you to raise up your hand.
Tuinamishe vichwa zetu. Tunapoinamisha vichwa zetu, nataka uinue mikono yako kama uko na hitaji na unasema ya kwamba Bwana, niko hapa, kutana na hitaji yangu.
If you have a need and you are saying, Lord, I am here, meet my need. We are going to believe together, and the Lord is going to say today,
Tunaomba pamoja, tunaamini pamoja na Yesu atasema leo, kulingana na imani yako, washa na ifanyike kwako.
according to your faith, be it done unto you. Raise up your hand, we pray together.
Inua mkono wako tuombe pamoja.
If you have that need and you want the Lord to intervene in that situation,
Uko na hilo hitaji na unataka Yesu ama Mungu aonekane,
we are going to send a word of faith.
tunaenda kutuma neno la imani
I'm declaring blessing over your life.
na tunaenda kutangaza baraka kwa maisha yako,
I'm decreeing miracles into your life.
na tutangaze miujiza ndani ya maisha yako, na Yesu anaenda kuyafanyia leo.
And the Lord is going to do it. So I want us to believe the Lord, and God is going to meet you where you are.
Kwa hivyo nataka tuamini Mungu, na Mungu anaenda kukutana na wewe mahali uko.
Even those that are following us online,
Hata wale wanatufuata katika mitandao,
I want you to believe alongside this congregation,
nataka tuamini pamoja na sisi,
and the Lord is going to meet your need in Jesus' name.
na Yesu anaenda kupitana na mahitaji yako, kukutana na mahitaji yako.
Let us pray. Let us pray.
Wacha tuombe.
My Father and my God, in the name of Jesus, I want to thank you. I want to bless you, Lord. I want to worship and to glorify your name. Your faithfulness is from everlasting to everlasting. Your word has never lost its power. My Father, thy word tells me that you honor your word more than your name. King of glory, I want to thank you today. My Father, like the woman with the issue of blood, like my father, the blind Bartimaeus, they all caused you to stand still, and my father took time to attend to their needs. I stand at this altar this afternoon, and I speak blessing over your children. In the name of Jesus Christ, everyone who has raised his or her hand before you, even them that love in God who are online, I want to lift their names before you now. I speak, my Father, blessing. I declare and declare blessing on your children now. I command blessings, I command miracles. And my Father, they are going to receive their miracles. Mighty Father, as we have lifted our hearts before you. My Father and my Lord, I pray may you speak the same words you spoke to your servant those days, that your faith has made you whole. And church, I speak the same to you today. The faith that you have placed in the Lord Jesus, because of believing in the Lord Jesus Christ, may you receive your miracle now.
Yes.
Say amen. May you receive your miracle now.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. Yes.
Receive your miracle in Jesus' name.
Yes.
Thank you, Lord, for meeting the needs of your people. Doesn't matter how big the giant is, the Lord has done it. Say amen.
Amen.
Amen. Asante, pigia Bwana Yesu makofi. We thank you and we bless you, God.
Yeah.
It is done. The Lord has done it. Amen.
Amen.
Asante.